Mi naitwa Agnes Mtete, niko hapa kwa ajili ya kuelezea shida yangu ambayo nilikuwa nayo kwa muda wa miaka 4 nyuma. Nilipata shida ya mgongo, lakini kabla ya hapo sikujua kwamba ilikuwa ni mgongo. Nilianza kuumwa nyonga ya mkono wa kulia, nikaenda hospitali. Nilivyoenda hospitali, kwa sababu mimi na weight kubwa, wakaniambia tu kwamba ni by that time nilikuwa na kama 90 kilo 97 hivi. Daktari akaniambia kwamba na shida ya uzito, kwa hiyo nifanye mazoezi. Lakini ile issue haikuisha, nikapata dawa tu za maumivu. Baada ya hapo nikaja nikaumwa tena, nikarudi. Nilivyorudi nikapiga x-ray ya nyonga, haikuonekana kitu chochote. Basi nikaendelea kupata mazoezi ya physiotherapy pamoja na dawa. Nilikuwa napata nafuu, lakini yale maumivu yanarudi, napata nafuu, maumivu yanarudi. Wakati fulani wakaja madaktari katika hospitali mojawapo hapa mjini, walitoka India, na hao walikuja kwa ajili ya wagonjwa wa mifupa na viungo mbalimbali. Basi nikaenda pale nikaonana nao, nikaandikiwa kipimo, nikaenda kucheki mgongo. Maana nilivyoonyesha zile x-ray walisema kwa sababu hizi x-ray zinaonyesha kwamba huna shida yoyote ya nyonga. Kwa hiyo nikaenda kuchukua kipimo cha MRI, ikaonekana kabisa kwamba pingili zangu zimesagika sana na kwa kama zimepinda, yani kweli zilikuwa zinaniletea maumivu makali. Na daktari tumeongea naye akanipatia dawa, lakini akanambia hizi pingili itabidi ufanyiwe upasuaji ili ziweze kurekebishwa. Basi nikafanya kama ubishi ubishi fulani, lakini maumivu niliyokuwa nayo ikabidi tu nifanye arrangement niende India, maana hiyo operation ilitakiwa ifanyikie India. Basi wakati nataka kusafiri nikamuona kijana mmoja akaja na dawa, akaja kunisalimia. Alivyokuja akaniambia, mama, nasikia nataka kusafiri kwenda India kwa ajili ya upasuaji. Nikamwambia ndio, nimekuwa ninaumwa sana mgongo. Akanambia mimi ninazo bidhaa ambazo zitaweza kukusaidia, unaweza ukapona bila operation. Hizo dawa zinaitwa Arthro Extra. Kwa hiyo nimeenda nazo mpaka India nikafanyiwa operation. Operation ilikuwa kubwa, pingili zangu zilikuwa zimelika sana, na walipofika kule ilibidi wazifunge na screw. Na baada tu ya kuruhusiwa kula nikaanza kutumia zile dawa. Unakunywa 2 asubuhi, 2 jioni. Nimeendelea kutumia zile dawa, lakini nikawa nashangaa, yani nimepata ahueni kwa haraka. Nikawa najilinganisha na wagonjwa wenzangu ambao tulifanyiwa nao upasuaji. Mimi nikaonekana nina nguvu, nina uwezo wa kutembea haraka, yani ile movement imekuwa kwa haraka ukilinganisha na watu wengine. Na mimi sikujua kwa sababu nilikuwa nakunywa tu dawa, na dawa pale nilikuwa nakunywa dawa nyingi. Kwa hiyo siku moja nilikuwa nimekaa, na baada ya kumeza hizo dawa nilikuwa nasoma sasa maelezo. Unajua wagonjwa wengi hatusomi maelezo ya dawa. Kwa hiyo nilikuwa nasoma yale maandishi yanayotoa maelekezo, nikagundua kwamba hizo dawa zinaongeza ute kwenye mifupa. Nikasema inawezekana hizi dawa ndo zinanisaidia. Nikamwonyesha pia daktari wangu, si unajua daktari, lakini hakuonyesha kama ndizo zenyewe zinazonipa uponyaji. Basi mimi nikaendelea kutumia, nikatumia, nikatumia mpaka kopo la kwanza likaisha. Ikawa ni safari ya kurudi Tanzania, nikarudi mimi nikaendelea kutumia zile mbili, kopo mbili zikaisha, na nikapata ahueni kubwa sana. Sasa kitu ambacho nataka tu kukuambia ni kwamba viungo vyangu vilikuwa havina ute. Means kwamba mimi nilikuwa siwezi kuchuchumaa. Katika hizi vyoo vya kawaida mimi nilikuwa siwezi kujisaidia kwenye vyoo vya hivyo. Lazima nitafute tu choo cha kukaa. Nilikuwa magoti yangu hayawezi kuchuchumaa. Lakini sasa hivi nachuchumaa. Nilikuwa siwezi kuokota kitu kwa kuinama, siwezi. Pamoja na kwamba nimefanyiwa upasuaji, lakini sasa hivi naweza kubend. Yale maumivu niliyokuwa nayapata usiku kucha silali, sasa hivi sina maumivu yoyote. Ila nilikuwa nikitembea nasikia nyonga inaniuma sana, sasa hivi sina maumivu ya nyonga na naendelea vizuri. Nilipomwambia